Naam, karibu katika Chekeche, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tumekuwa tumevifanya kwa nyakati tofauti kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Marekani, uchaguzi ambao unateka hisia zake kulingana na matukio mbalimbali yanayojitokeza na hata pengine aina ya wagombea na washindani waliopo hivi sasa. Jambo jipya kwa wakati huu tunapozungumzia uchaguzi wa Marekani ni baada ya makamu wa rais wa Marekani ambaye ndiye mgombea urais kupitia chama cha Democratic, Kamala Harris, kumtangaza huyo bwana Timothy Walz kuwa ndiye mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa Marekani. Na baada ya kutangazwa kwake, sasa kinachojitokeza, wapo wanaojiuliza ni kwa namna gani baada ya kuibuliwa kwa mgombea huyo mwenza kunaweza ukabadili upepo wa siasa za Marekani kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu. Mimi ni Raymond Nyamwihula na karibu sana katika Chekeche. Huu ni mjadala ambao tutaufanya na mwenzetu Ernest Makulilo. Yeye ni mkazi wa kule Marekani, Missouri, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za taifa hilo. Karibu sana Makulilo katika mjadala huu,
Asante sana, asante sana.
na tunashukuru sana kuungana nawe katika wasaa huu.
Ndio, ndio.
Na Makulilo, anza kutuambia kwamba nini hasa kinazungumzwa hivi sasa na Wamarekani baada ya Kamala Harris kumtangaza mgombea wake mwenza wa urais?
Sasa hivi mchakato umebadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu ni kwamba awali ilikuwa mgombea awe Joe Biden pamoja na Trump ambao lakini sasa hivi mgombea amebadilishwa kutoka chama cha Democratic Party kuwa ambaye ni makamu wa rais Kamala Harris akiwa pamoja na amemteua Tim Walz kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi huu hapa. Kwa hiyo kidogo kuna momentum imebadilika tofauti na kipindi cha awali, japo ni kwamba bado mchakato ni mkali mno na zimebaki siku mpaka sasa hivi kama 87 86 uchaguzi mkuu ufanyike. Kwa bado hali ni tete kwa wagombea wote wawili, japo ni kwamba kuna mmoja anakuwa na advantage kubwa kulikoni mwenzake.
Kabla ya kuangalia yupi ana faida kuliko mwenzake, Tim Walz ni mwanasiasa wa namna gani kwa rekodi zake jinsi zilivyo mpaka ionekane sasa mjadala kama unabadilika?
Rudia swali, samahani, sikusikii vizuri.
Tim Walz ambaye amechaguliwa kwa sasa kuwa ndo mgombea mwenza wa Kamala Harris ni mwanasiasa wa namna gani kwa rekodi alizonazo?
Tim Walz kwanza ni mwanasiasa ambaye kwa asilimia kubwa amejitambulisha zaidi ni upande tunasema ni left, kwamba Marekani kuna siasa za aina kubwa tatu. Kuna wale ambako mlengo wa kulia, mlengo wa kati na mlengo wa kushoto ambao tunasema ni left. Kwa hiyo Tim Walz amejiweka katika kundi ambalo tunasema ni left kwa kigezo kwamba ukija kuangalia yani ni baadhi ya wanasiasa ndani ya Democratic Party ambao wana push kwenda kwenye mazingira ambayo tunasema kwamba ni ya kusema kwamba ni ya kupeleka mpaka kwenye ujamaa. Kwa maana hiyo, kwa sababu sasa hivi kuna push, baadhi ya wanasiasa wanajitambulisha wenyewe kwamba katika mazingira yale pale ni kwamba hayuko kwenye siasa kama siasa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ameingia mwaka 2018 kwenye kugombea, 2019 ndio ameingia kuwa katika governor. Lakini kwamba alikuwa na experience mojawapo ni kwamba alikuwa ni mwalimu, lakini alikuwa ni mwanajeshi ambao tunasema ni mwanajeshi wa tunasema ni part time, kwa sababu Marekani kuna majeshi wale wa full time na part time. Kwa hiyo CV yake imekuwa ni nzuri katika mazingira yale pale, japo sasa inapokuja kwenye kugombea urais, kwa sababu alikuwa ni governor, governor ni cheo kikubwa sana Marekani, kwamba wanaanza kuangalia sasa rekodi zako, ulifanya matamko gani, ulifanya maamuzi gani ambayo sasa hivi yameweza kuwa open. Kwa sasa hivi kila mmoja anawekwa katika ile hali ya kuwa kama kwenye chujio kuweza kuangaliwa, lakini kwa namna moja namna nyingine ni kwamba anaweza kumsaidia Kamala Harris kwa sababu anatoka eneo gani? Anatoka katika jimbo la Minnesota, ambapo jimbo la Minnesota ni jimbo moja ambalo linapiganiwa sasa hivi nani awe mshindi, kwa sababu tunasema Marekani kuna majimbo ambayo tunaita ni majimbo ambayo tunasema ni battleground au swing states. Ni kwamba ni majimbo ambayo ndiyo yanatumika kuamua nani awe rais wa Marekani. Ukiachilia uchaguzi wote wa Marekani unavyofanyika, majimbo mengine tunajua nani anashinda tayari, miaka kwenda nenda rudi, lakini majimbo machache ndiyo yanaenda kuamua nani ya rais wa Marekani. Kwa jimbo mojawapo ni la jimbo la Minnesota. Nadhani kabisa hiyo ni moja ya sababu ambayo kwa nini Kamala Harris aliamua kumteua mtu anayetoka katika jimbo ambalo la battleground ambalo ni Minnesota, kwamba aweze kumsaidia kushinda majimbo ya katikati ya Marekani ambao miongoni mwao ni majimbo ambayo yanaweza kupelekea nani awe rais wa Marekani na nani asiwe rais wa Marekani.
Katika mtazamo huo wa kumwangalia mgombea mwenza wa Kamala Harris, Upo mtazamo na hata baadhi ya wachambuzi wanaogusia, wanasema kwamba baada tu ya Kamala Harris kumtangaza Tim kwamba ndiye ambaye atasafiri naye katika safari ya kuwania urais wa Marekani, ni kama vyombo vya habari vinaongelea zaidi wao kuliko upande wa Trump, kiasi kwamba kambi ya Trump sasa ina haha kumrejesha mgombea wao katika vichwa vya habari. Nini mtazamo wako katika hili na unaona lina maana gani?
Hiyo ni kweli. Kawaida sio kwa sababu tu kwamba baada ya kutangazwa Kamala Harris pamoja na team kwamba imebadilisha kila kitu. Huo kwenye siasa tunaita ni honeymoon, kwamba kikawaida mgombea yote yule pale atakapotangazwa kwamba huyu ndio mgombea rasmi, kawaida kuna kipindi ambacho kunakuwa kuna media attention kubwa kwako. Hata hiyo kipindi ambacho tunaona ile official Trump anaenda kutangazwa rasmi kwenye ule mkutano mkuu uliofanyikia Wisconsin, akamtangaza JD Vance, ni kwamba kipindi kile chote kulikuwa kuna habari yote ile pale kuhusiana na Kamala au kuhusiana na Joe Biden. Ilikuwa kikubwa ni kwamba ni pressure kubwa zaidi kwamba hawa majamaa wako very powerful, kwamba huwezi kupambana nao, lazima a drop out. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kawaida mgombea anapotangazwa huwa ni kipindi ambacho kunakuwa media attention inakuwa ni kubwa kwa kipindi kile pale, na huwa inakuwa katika wiki mbili tatu, ikienda sana ni mwezi mmoja. Baada ya pale watu wanarudi katika mazingira ambayo ni halisi, ambapo sasa hivi tunavyozungumzia hali imeshaanza kuwa ni halisi sasa hivi, kwa sababu leo ni siku ya kama ya 19 tangu kipindi ambacho Kamala ameteuliwa au kwamba Biden ametoka na Kamala kuwa kama mgombea. Kwa sasa hivi attention kubwa ilikuwa kwa upande ule pale, lakini sasa hivi imeanza kurudi katika mazingira ya kawaida, kwa sababu tumeona kuna masuala ya crash katika economy ya Marekani. Kwa hiyo hiyo zinachukua habari, zinakuwa ni habari za maisha mengine yanakuja, inakuja katika mazingira mengine yanakuja. Sasa okay, sasa utafanya nini? Ile shamla shamla kwamba yeye tupata mgombea mpya imefanyika, lakini baada ya pale wewe utafanya nini? Ndio maana sasa hivi kwamba kuna masuala mengine, kuna debate zinakuja, ambayo debate ya kwanza itafanyika tarehe 10 Septemba, lakini vile vile ni kwamba kuna pressure kubwa vile vile kama la kufanya interview, kwa sababu tangu Biden aweze kutoka tu madarakani, yani kutoka kwa mgombea na kama la kuingia, mpaka leo hii amekwepa kufanya zile tunasema kwamba ni zile tunasema ni kwamba ni interview yote ile pale na media yote ile pale. Kwa hiyo ni kwamba watu wanaanza ku pressure sasa, okay, honeymoon imeisha, inabidi ufanye interview, inabidi sasa uanze kuongea na waandishi wa habari, unaona, na badala kuwa unafanya zile speech za kuandika.
Mahojiano.
Kwa hiyo sasa hivi hali halisi inaanza kuja kwamba inabidi naye aongee na huyu aongee, alafu akutane kwenye debate ambazo kama ni mbili tatu zijazo, alafu ndio watu waweze kuamua nani anafaa zaidi kuwa mgombea
Makulilo, baada ya asante sana.
au kuwa mshindi.
Baada ya kuwa sasa Trump amemtangaza JD Vance, lakini Kamala sasa amemleta Tim Walz, mizania iko vipi kwa kambi zote mbili katika namna ambavyo Wamarekani wanatazama wagombea hao wote?
Sasa ni kwamba kuna utofauti ufuatao kati ya JD Vance na Tim Walz. Mmoja alikuwa ni governor, mwingine ni senator. Wote ni kwamba sio kwamba amekaa kwenye siasa kwa muda mrefu sana, lakini utofauti ni kwamba JD Vance ni kijana bado sana, kwa sababu JD Vance ana miaka 39, Tim Walz ana miaka 60. Sasa JD Vance anakuja kuchukua kundi la vijana zaidi hiyo hapo. Lakini kitu kingine ambacho watu wakifahamu kama JD Vance hajawa kama mwanasiasa ni kwamba alikuwa mwanajeshi ambaye alienda kupigana vitani. Kwa Marekani kwenda kupigana vitani, na kama ulikuwa mwanajeshi inakupa max zaidi. Lakini vile vile ni kwamba JD Vance kabla hajaingia kwenye siasa aliandika kitabu cha maisha yake, alivyotokea maisha yake, kwamba alikuwa ni amekulia katika umaskini wa hali ya juu sana. Mama yake alikuwa anatumia madawa ya kulevya, kwa amekuzwa zaidi ya bibi yake. Lakini vile vile amekuja kufanikiwa, akaenda jeshini, akasoma bachelor degree, afu akasoma School of Law, akasoma tunasema kitu kinaitwa Juris Doctor, ambako alifaulu vizuri sana. Lakini baada ya kuandika kitabu chake, kile kitabu kikawa ni the best seller hapa Marekani na kikaandaliwa kuwa movie, ambayo movie ile ni nzuri sana ya Hollywood. Kwa hiyo yeye kama yeye, kwanza watu wengi regardless ya kwamba ya chama gani, kwa sababu alikuwa yuko kwenye siasa, kwa watu wengi walikuwa wameshamuona, wamekuwa inspired na historia yake ya kitabu chake na movie yake. Kwa ile pale ni moja sababu kwa nini Donald Trump alimchukua, kwamba ni kijana ambaye alikuwa ni outsider, ambaye ni kwamba vile vile ni kwamba alikuwa katika mazingira kwamba watu wameshasoma kitabu chake au wameangalia movie zake, na alikuwa anafanya biashara mkubwa. Kwa hiyo imemsaidia kwa upande mmoja kwamba kuweza kuleta kundi la vijana zaidi, lakini vile vile kuleta kile kitu ambacho ni kwamba ni ile uzalendo zaidi, kwamba patriotism, kwamba huyu ni mwanajeshi tu, lakini sio mwanajeshi, ni kwamba alipigana vitani, kwamba hii ni heshima kubwa zaidi kwa upande wa JD Vance. Lakini upande wa timu, na yeye ana ana faida zake kwa upande wa Kamala. Mojawapo ni kwamba alikuwa mwalimu. Kuwa mwalimu ni kwamba inakupa kwamba huyu kidogo ni mtu ambaye ni trusted, amekuwa mwalimu kwa miaka karibia 20. Lakini kitu kingine ni kwamba naye alikuwa ni mwanajeshi, wote walikuwa ni upande wa Marines. Nani upande wa huyo mmoja kwa Army, mwingine kwa Marines. Lakini utofauti ni kwamba hapo watu kwa hawajui katika siasa za Marekani ni kwamba ilipofika kipindi cha kwenda Iraki, wakati JD Vance anakwenda Iraki, Tim aliamua kuresign, akaamua kutokwenda Iraki. Kwa ile pale imekuwa ni doa, sasa hivi wameweza kurudisha, imekuwa ni habari kubwa kwamba kwa nini ulikimbia kutokwenda Iraki. Unaona kwa sababu gani hapa Marekani kwenda vitani mwanajeshi ni kwamba ni sifa mojawapo na kupelekea kwenye kisiasa katika safari nyingine inakuwa ni ile pale. Lakini kutokana na kitu kama cha namna hiyo hapo ni kwamba ile pale inamsaidia. Kitu kingine ni kwamba wagombea wenza wote wawili, mmoja anatoka Minnesota, mwingine anatoka Ohio. Ni majimbo ya katikati ya Marekani. Kumbuka kama majimbo ya katikati ya Marekani ndiyo yanakuwa yana mchango mkubwa kuweza kuchagua rais wa Marekani ni nani. Sasa nataka nizungumzie kitu kimoja kwa haraka kwa watu ambao hawafahamu.
Ndio.
Tunaposema kwamba kwa nini nasisitiza kwamba majimbo fulani yanachagua rais wa Marekani. Marekani imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Tunasema ni majimbo ya rangi ya bluu na majimbo ya rangi nyekundu. Majimbo ya rangi ya bluu ni majimbo ambayo yanapigia kura Democratic Party. Majimbo ya rangi nyekundu ni majimbo ambayo yanapigia kura Republican Party. Maanake ni kwamba wagombea hayo majimbo huwa hata wengine hawaendi kupiga kampeni kule kwa sababu ni guarantee watashinda tu, no matter what, lazima washinde. Kwa hiyo yakishaondoka majimbo yanabaki majimbo kama 8 mpaka 10 ambao tunasema majimbo yanaitwa ndio battleground. Haya majimbo ndio wanateua na nini rais wa Marekani. Kwa rais wa Marekani, California tunajua watapiga kura kumchagua mtu wa Democratic Party no matter what. Texas tunajua ni red state. New York tunajua ni blue state. Ukija kuzungumzia kwa mfano Missouri tunajua ni red state. Kwa kuna majimbo yameshajigawa pale, lakini kuna majimbo ambayo yanakuja kuamua nani awe rais wa Marekani. Sasa kwa sasa hivi yako majimbo 8. Katika majimbo 8 kuna Arizona, Nevada, Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Minnesota, Wisconsin na Michigan. Kuna majimbo 8 kwa sasa hivi. Kabla Joe Biden hajatoka hajajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea, Trump alikuwa anaongoza kwenye majimbo yote 8. Ila sasa hivi baada ya kubadilika, upepo kuweza kubadilika, ni kwamba majimbo mawili sasa hivi Trump haongozi. Jimbo moja amezidiwa kwa point kama 2-3, jimbo lingine ni kwamba wako katika wametai katika mazingira yale pale. Sasa katika mazingira hayo ndio maana unaona kampeni kubwa sasa hivi zinazungumziwa ni haya majimbo ya Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, sio unazungumzia Nevada, Arizona. Kwa ni majimbo ambayo utaona Trump anaenda hayo hayo na Vance anaenda hayo hayo. Timu atakwenda hayo hayo pamoja na Kamala anakwenda hayo hayo. Kwa sababu hayo ndio majimbo ambayo sasa hivi yanategemewa kuamua nani awe rais wa Marekani.
Nikushukuru sana. Huyu ni Ernest Makulilo. Yeye ni mkazi wa Missouri, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za Marekani kwa sababu anazifahamu kwa undani wake. Hii ni Chekeche, bado tunayo sehemu ya pili na ya mwisho, tafadhali usiondoke. Asante sana na karibu katika mwendelezo wa Chekeche sehemu ya pili. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Ni uchambuzi ambao tunaofanya kuhusiana na siasa za Marekani ambazo bado zinagonga vichwa vya habari kutokana na mvutano wake na hata mvuto wenyewe wa uchaguzi kulingana na sura ambazo zinagombea katika uchaguzi huo. Tunaye Ernest Makulilo, yeye mkazi wa Missouri, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za Marekani. Tumeangalia maeneo mengi sana Ernest katika sehemu ya kwanza, lakini tunapoanza sehemu hii ya pili, pengine tuanze kwa jambo moja. Umetueleza vizuri kuhusiana na ule mgawanyiko wa majimbo na namna ambavyo yanagombaniwa hususan majimbo ya kati. Lakini inaelezwa pia kwenye siasa za Marekani, miongoni mwa vitu ambavyo imekuwa ni turufu kwa wagombea, kuna kundi la watu ambao hawajafanya maamuzi. Sasa ukiangalia kambi zote hizi mbili na haya maeneo yanayogombaniwa na ile kundi la ambao hawajafanya maamuzi, nini ambacho unaweza ukakiangalia kiuchambuzi kuelekea katika maamuzi ambayo kila mgombea anaweza akavuna wapiga kura hao?
Ndio. Sasa kama ulivyozungumza ni kwamba kawaida wapiga kura wamegawanyika. Kuna mpiga kura ambaye anakuwa unapoenda kujaza fomu ya kuwa mpiga kura, unaweza ukachagua kwamba mimi naingia kwenye chama gani. Naweza nikasema kwamba mimi najisajili kama Republican au mimi najisajili kama Democratic, mimi najisajili kama Independent. Kwa kuna makundi kwanza matatu ya namna ile pale katika kujisajili. Sasa lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni Republican au Democratic au Independent. Ikifika kwenye kupiga kura anasema mimi siangalii niko chama gani, naangalia mgombea ambaye anaweza. Sasa kuna wengine no matter what watapigia chama chao, lakini kuna wengine wanasema bwana, nitaangalia sera alafu ndio nifanye maamuzi. Kwa hiyo wanaitwa undecided voters. Kwa hiyo hao ndio wanaenda kugombaniwa sasa hivi kwamba kuweza kuamua kwamba bwana, mimi sera zangu zinaweza zikawa ni nzuri zaidi. Sasa kwa nini uchaguzi huu ni tofauti sana katika ushawishi wa hawa watu ambao hawajafanya maamuzi kwamba waamue ni nani? Ni kwa sababu kwamba ni uchaguzi wa kwanza Marekani katika miaka 100 kwamba mtu ambaye alishakuwa rais wa Marekani akarudi kugombea tena. Yaani aligombea akawa rais, akatoka term moja, anarudi kugombea tena. Kwa huu ni uchaguzi tofauti kwamba Donald Trump hachukuliwi kama ni mtu wa kawaida kugombea, kwa sababu zamani mtu wa kawaida kugombea anakuja kutoa ahadi, nikiingia madarakani nitafanya kitu gani, kitu gani na kitu gani. Lakini huyu mtu tayari alishakuwa rais, anasema nilifanya haya hapa, kwa hiyo sasa hivi na uwezo wa kuyafanya haya au kuyaendeleza haya hapa. Lakini kwa wakati huo huo ni kwamba upande wa pili, ambapo kipindi cha nyuma kwa Biden, lakini sasa hivi ni Kamala Harris, na yeye ana wakati mgumu wa kuweza kucompete, kwa sababu ni kwamba sasa hivi huwezi kusema nikiingia madarakani nitafanya 1 2 3. Sasa hivi tayari uko madarakani, unafanya nini? Kwa huu ni uchaguzi ambao haujawahi kuonekana kwa muda kwa kizazi cha sasa hivi cha miaka zaidi ya 100, kwamba wagombea wote tayari walishakuwa katika ile position. Kwa hiyo ni kwamba unaenda kumshawishi mtu kuonesha unaenda kufanya kitu gani. Sasa kuna hoja ambazo au maeneo ambayo ndio ya msingi yanaenda kushawishi watu, kwamba kuna eneo la kwanza ambalo tunasema ni uhamiaji, immigration. Kuna sehemu ya pili ni swala zima la kiuchumi na masuala ya inflation humu ndani. Kuna sehemu ya tatu ambao wapiga kura wengi wanatakiwa kushawishiwa ni swala zima la kuamua usalama, yani kwamba kuna watu wengi sasa hivi umeona kuna kesi nyingi sana watu wanaenda kuvamia, kuiba, au ni kwamba kuna watu wanaweza kwenda kumpiga wakamchoma mtu kisu, au kwamba kuna kesi za ubakaji, kuna kesi nyingi ambazo sema ni crime nyingi sana. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza kuleta usalama. Na sehemu ya nne ambayo ni kubwa na yenyewe ni swala zima la siasa za kimataifa au uhusiano wa kimataifa, na hasa kuhakikisha kwamba vita ya huko Israel na Palestina inakwisha, lakini vile vile vita ya Russia pamoja na Ukraine na yenyewe inakwisha. Kwa hiyo ni maeneo makubwa manne ambayo kila mmoja inabidi aoneshe rekodi yake kwamba aidha amesha kufanya au atafanya nini kuwashawishi hawa watu ambao hawajafanya maamuzi ya kupiga kura, undecided voters.
Kwa tafsiri rahisi, tunaweza tukasema kwamba wakati huu wapiga kura wa Marekani wana wakati mgumu zaidi kwenye kuamua.
Naweza nikasema hivyo kwamba wakati huu ni tofauti kwa sababu ni kwamba zamani kwamba kampeni ile kwamba tuna promise, ila ni kwamba hawa watu wote aidha wameshapewa majukumu ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni kwamba inakuwa ni namna moja au nyingine ni ngumu, kwa sababu ni kwamba mna compare watu ambao tayari wasifu wao wameshashika executive power katika level kubwa zaidi, japo ni kwamba Donald Trump ana nafasi kubwa sana kwa sababu ni kwamba yeye alikuwa ni rais na huyu ni makamu wa rais. Kwa hiyo ni kwamba yeye alifanya mengi zaidi ambayo yanaweza kuendana na hivi vitu ambavyo vimezungumza. Kwa mfano, anapozungumzia swala zima la uhusiano wa kimataifa, kwamba swala la vita ni kwamba ndio rais wa kwanza Marekani kwa miaka zaidi ya 75 ambaye hakuwahi kupigana vita. Marais wote wa Marekani walipigana vita kipindi fulani. Inapokuja swala zima la uhamiaji, wanaangalia ni watu wangapi waliweza kuingia kama illegal ndani, kuvunja sheria kuingia ndani ya Marekani. Yeye aliweza kujenga ukuta, hawa wameingia, wamesema kwamba bwana ni free, njoo humu ndani. Inakuja swala lingine ni kwamba swala la crime nyingi sasa hivi ambazo nasema ni violent crime, ambazo watu wengi unaona kwamba wameuliwa au nini, baadhi yao ni wao wahamiaji haramu. Kuna vitu hivi tofauti, kuna uhamiaji halali na uhamiaji haramu. Tunazungumzia uhamiaji haramu katika mazingira yale pale. Lakini vile vile ni kwamba inakuja ni hoja nyingine, swala la uchumi. Je, upande wa Kamala Harris pamoja na timu yako ya Tim Walz utafanya nini kuhakikisha kwamba inflation, bei za vitu zinashuka chini, na Trump naye utafanya nini kuhakikisha bei za vitu zinashuka chini? Kwa hiyo yes, ni mchakato mgumu, lakini ni kwamba kama nilivyozungumza ni kwamba kwa sababu Donald Trump alikuwa rais na ni kwamba rekodi yake katika hivyo vitu ambavyo sasa hivi vinatumika kutumika kama ndio indicators kubwa kupigia kura, ana nafasi kubwa, lakini haina maana kwamba ni guarantee lazima ashinde. Uchaguzi wa urais unaweza katokea ndivyo sivyo kwa mgombea yote ile pale, regardless kwamba indicators zinaonyesha nani anaenda kushinda, mpaka dakika ya mwisho inabidi uwe unapambana. Kama mchakato mwaka 2016, indicators zote zilionyesha kwamba Hillary Clinton anaweza kushinda, lakini dakika za mwisho ni kwamba aliweza kushindwa mwaka 2016. Kwa hiyo ni kwamba lolote linaweza likatokea dakika za mwisho hizi siku 87 zilizobakia.
Katika mazingira haya Ernest, ya kwamba huyu ana faida, huyu pengine anaweza kawa anazidiwa na mwenzake, kwa jinsi ambavyo watu wanatazama na kufuatilia siasa za majukwani na rekodi ambazo wagombea wanazo. Tunafahamu kwamba pia Marekani swala la kura za maoni huwa linaangaliwa kwa sehemu kubwa. Upepo unaendaje hivi sasa?
Kwa sasa hivi kura za maoni huwa zimegawanyika makundi makubwa mawili. Kuna kura za maoni za Marekani nzima, tunasema ni national wide politics. Zile pale ni kwamba sasa hivi wamegongana wote wana asilimia 49 49. Lakini vile vile katika hizo kura za maoni wanazigawa katika makundi mawili, kwamba kuna wale watu ambao wamejiandikisha registered voters, alafu kuna wale wanasema ni likely voters, kwamba ni likely watajiandikisha watapiga kura. Kwa hiyo wanagawa katika makundi. Kwa katika likely voters, Kamala kwenye zile polls ambazo ni za jumla anaongoza kwa 1%, lakini kwa zile wanazosema kwamba ni zile tunasema kwamba ni wale registered voters wamelingana katika zile national politics. Lakini zile pale kama unavyozungumza haziamui nani aweze kuwa mshindi. Mshindi wa Marekani, siasa Marekani haamuliwi na kura za nani kapata kura nyingi Marekani nzima. Inakuja kwamba ni jimbo na jimbo, ambacho kitu kinachoitwa ni electoral college au electoral votes. Sasa katika hizo electoral votes tunakuja kwenye majimbo machache. Sasa katika majimbo haya nane niliyozungumza mwanzoni kwamba Arizona, Nevada, Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Minnesota, Wisconsin na Michigan, Kamala Harris anaongoza sasa hivi majimbo mawili na majimbo sita yanaongozwa na Donald Trump. Na ndio hapo tunapokuja kuangalia kwamba ili waweze kushinda Democratic inabidi waongeze nguvu waweze kushinda majimbo 7 katika majimbo 8. Lakini ili Republican aweze kushinda, Trump aweze kushinda pamoja na JD Vance, anahitaji kushinda majimbo 5 tu kati ya majimbo 8. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwamba chance kubwa zinaenda wapi? Tunaangalia zile polls za yale majimbo ambayo tunaita ni battleground au tunasema ni swing states, ambazo yanaweza kaenda upande huu au yanaweza kaja upande huu. Kwa hiyo ni kwamba siasa anapoenda kupambana, kwa hata wagombea wanavyoenda kuangalia hizi nani, hizi polls wanaziangalia zaidi kwenye hizi tunazoita ni battleground. Hawaangalii sana national politics zinaendaje. Kwa mfano katika kipindi cha karibuni mwaka 2000 George Bush na Al Gore, ni kwamba Al Gore aliweza kushinda kura za jumla zile zote ambazo sema ni popular votes, lakini akashindwa electoral votes ambazo electoral votes zinaweza kuchagua nani awe rais.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akashindwa. Mwaka 2016 tuliona tena ni kwamba Hillary Clinton alishinda popular votes, lakini alishindwa zile electoral votes au ndio electoral college ambayo inaamua nani aweze kushinda. Kwa sababu unaweza kupata kura milioni 20 zimetoka California, lakini ukija kwenye jimbo lenye watu milioni 3 ukashindwa. Kwa lakini zile kura za watu milioni 3 zikawa ni powerful kuliko kura za watu milioni 10. Kwa hiyo inategemeana vile vile kwamba katika kuja kuangalia hizo polls kwamba polls za majimbo, jimbo na jimbo, na hasa majimbo ambayo tunasema ni ya kupiganiwa, yanaenda kufanya maamuzi, majimbo 8 hayo ndio zinaweza kupelekea nani aweze kuwa mshindi.
Makulilo, kwa dakika hii moja iliyosalia, tunafahamu kwamba Septemba 10 wagombea wote wamekubaliana kwa maana ya Trump pamoja na Kamala kwamba itakuwa ni wakati wao wa kukutana uso kwa uso na kufanya mdahalo. Unaona utakuwa ni mchuano wa namna gani?
Rudia swali lako mara ya mwisho hapo, sauti yako iko chini kidogo.
Kwenye mdahalo ambao unatarajiwa kufanyika Septemba 10, unadhani utakuwa ni mdahalo wa namna gani huu?
Ule mdahalo utakuwa ni mdahalo mmoja mkubwa sana ambao watu wengi wanautegemea. Kawaida ni kwamba haijulikaniki kwamba Donald Trump atakuja na staili gani, kwa sababu ana staili nyingi. Kumbuka alivyokuja kwa Biden kipindi hiki hapa hakutaka kuongea sana, alimwacha Biden aongee zaidi. Lakini tunafahamu kwamba Donald Trump ni muongeaji sana kwa kwenye jukwaa. Sasa je, anapokutana Kamala atatumia staili gani? Watu hawajajua kwamba atataka kumwataki zaidi, kuongea zaidi, au atamwacha kama katika kipindi kile pale. Kamala Harris hana uzoefu mkubwa sana wa debate, kwa sababu ni kwamba aligombea mwaka 2020 lakini akajitoa kabla ya kura ziweza kupigwa, kura za maoni za kugombea zile pale ndani ya chama chake. Lakini vile vile ni kwamba kipindi cha karibuni ni kwamba atakuwa na timu kubwa. Kwa kama mgombea urais ndio ule mwenyewe atakuwa na timu kubwa ambayo itamuandaa katika kuweza kupambana kwenye hiyo debate. Sasa tunajua kuangalia mchakato utaendaje, kwamba nani ataibuka katika kinyang'anyiro hicho hapo. Lakini vile vile hiyo debate itakuja kusaidia wale undecided voters wazidi kwenda upande gani, waamue kwenda kwa upande wa Biden, yani upande wa Kamala Harris na Tim Walz, au waende kwa Donald Trump. Kama vile vile debate ya kwanza ilivyoamua kwamba Joe Biden hana uwezo wa kucompete tena na Trump, hivyo mpaka amua kuondoka. Kwa vile vile maamuzi ya debate ya kwanza ambayo ni ya tarehe 10 Kuna debate tarehe 4, lakini kama bado hajakubali kama atafanya debate tarehe 4. Kwa hiyo tunakubali tarehe 10 ameshakubaliana wote wawili, alafu na nyingine itakuwa tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunaamini hizo debate mbili au zikienda hadi tatu zitafanya maamuzi makubwa sana kwa undecided voters.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kwa nafasi yako na kwa uchambuzi ambao umetupatia.
Asante sana.
Huyu ni Ernest Makulilo, yeye ni mchambuzi wa siasa za Marekani lakini pia mkazi wa kule Missouri. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tukutane wakati mwingine kwa kuwa bado mjadala wa siasa za Marekani unaendelea kupamba moto.